Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV, leo tupo katika mwendelezo wa masomo yetu na leo tutazungumzia faida ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yapi matunda yanayopatikana katika swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Swala za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama swala za kumtakia rehema kipenzi cha umma ambaye ni mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko nyingi sana kama zilivyoelezwa na wanazuoni wetu, lakini leo twajifunza ama twaichambua swala moja ambayo inaitwa swala ya ufunguzi ama swalatul Fatihi. Tutaizungumzia swalatul Fatihi katika kufungua mambo na kufanya wepesi katika majambo yaliyokuwa mazito. Ni vipi utaweza kujifungua wewe mwenyewe? Ni vipi utaweza kuilahisisha riziki ikawa ni nyepesi kwako? Ni vipi unaweza kuondokana na ugumu uliokuwa nao kupitia swala hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu, endapo ukajigundua kwamba mambo yako ni magumu, riziki zako ni ngumu, ama kuna mambo yanayokuzonga ambayo mambo hayo unakosa ufunguzi wake ama unakosa utatuzi wake, na unataka kumwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba akufanyie wepesi, basi ukitawasar na swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Allah tabaraka wa taala atakufungulia. Swala hii inaitwa swalatul Fatihi. Swala hii inasomwa hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أخلق وختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الحق القدر ومقدراء العظيم. Hii swala ndiyo swalatul Fatihi, ndiyo swala ya ufunguzi. Swala hii inasomwa mara 313. Lakini kabla hujasoma swala hii itahitajiwa kwanza uanze na suratul Fatiha ambaye ni suratul Fatiha. Hiyo ni alhamdulillah, ambayo inasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hii sura suratul Fatiha, suratul Fatiha hii sura suratul Fatiha utaisoma mara 18. Baada ya kumaliza kuisoma mara 18 utamtaja Mwenyezi Mungu kwa mtajo ya Fatahu ya Razaku, ya Fatahu ya Razaku. Yeye ndio mwenye kufungua na yeye ndio mwenye kuruzuku. Utahitaja jina hili mara 1000, mara 1000, na kisha utamwelekea Mwenyezi Mungu kumwambia ya Rabbi, mwelekeo wangu upo kwako Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mambo yangu yamefungika. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye kujua siri ya kufungika kwa mambo yangu. Ya Rabbi, wewe ndio mfunguzi wa vifungo vyote vinavyo zagaa katika ulimwengu huu. Ya Rabbi, nakuomba unifungulie. Kama nimefungwa na binadamu, ya Rabbi, nakuomba nifungulie. Nimefungwa na mashaitani wabaya, ya Rabbi nifungulie. Ni rehema yako Mwenyezi Mungu, basi naomba unifungulie jambo langu kadha wa kadha wa kadha. Watia nia zako kwa lile jambo ambalo unataka kufunguliwa, haswa riziki. Hii ukipiga kwenye riziki, Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi sana wa riziki, unafunguliwa, wapata sababu ya kupata mali au wapata sababu ya kufungukiwa katika riziki zako unazozihitaji. Badala ya kumaliza kutia nia, utaiendea hii swala ya Mtume ambayo ni swalatul Fatihi. Utaisoma hii swalatul Fatihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ukhlika wa khatim lima sabiq nasr al-haqq bil haqi wal adi ila siratal mustaqim wa ala ali al-haqq wa miqdarul azim. Utaisoma hii sura. Baada ya kumaliza basi utatia nia zako, utasoma hii swala ya Mtume ambayo ndio swalatul Fatihi. Utaisoma mara 313. Kila 100 unatia nia, kila 100 unatia nia, kila 100 unatia nia. Kwenye makumi 313, kwenye 10 unatia nia, na kwenye mamoja, kwenye tatu unatia nia. Badala ya hapo tia Fatiha yako, omba dua lako. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atakujalia. Ndugu zangu, tutumieni hai. Hizi ndio bakora zetu, hizi ndio silaha zetu, huu ndio utajiri wetu. Bwana Mtume hakutuacha hivi hivi, katuachia vitu ambavyo vina faida kwetu, katuachia kheri nyingi, katuachia utajiri. Ni sisi tu kuutafuta ule utajiri. Katutafutia amani ya moyo, ni sisi tu ndo kuitafuta ile amani ya moyo. Ni vipi utaitafuta amani yako ya moyo? Basi tupendelee kusoma hizi swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo waliopata daraja nyingi, wapo waliopata ufalme, wapo waliopata vyeo, wapo waliopata utajiri, wapo waliopata ilmu kupitia kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niishie hapa. Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel yetu ya Daruwesh TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike, kushare ili tupate mwendelezo wa masomo mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.